Wakristo kote nchini wametakiwa kuendelea kuliombea taifa, viongozi wa serikali pamoja na vyama vya siasa ili amani, mshikamano na upendo vizidi kutawala ndani ya taifa kwa ujumla. Akihubiri katika kanisa la The Victory of Church Nala jijini Dodoma, Mchungaji Paul Butoi wa kanisa la PEFA kutoka mkoani Geita amesema kuwa kazi kubwa walionayo watumishi wa Mungu na Watanzania ni kutochoka kuliombea taifa kuwa na amani, hususani tunapoelekea uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu, kwani wapo baadhi ya wanasiasa hawataki kuona amani iliyopo.
Mimi na wewe ni wazaliwa wa Tanzania, hatuna pa kwenda. Kwa hiyo tuombe Mungu atupe amani, atupe utulivu. Yesu asifiwe sana. Na tunataabika kuzunguka huko na huko kupeleka ujumbe huu ambao Mungu ametuagiza tupeleke. Lakini share na wewe kwamba ombea viongozi wa nchi, ombea vyama vya siasa, ombea kwenye upande wa dini. Kuna mianya fulani itaanza kuchomoza chomoza, lakini omba, tukiomba Mungu atatusaidia. Biblia inasema mbingu ni za Bwana, nchi amewapa wanadamu. Kwa hiyo nchi tumepewa wenyewe. Tusipoiombea Tanzania ikiharibika ni sisi tuliochangia kuharibika, lakini Mungu ameiweka kwetu. Tuna nafasi ya kuomba kama kanisa. Haleluya. Wanasiasa wanasema tunataka amani, hivyo hivyo, wakuu wa nchi wanasema tunataka amani, lakini kuna waliokusudia mabaya. Kwa tukiomba Mungu atafanya, na Mungu wetu ni mwaminifu.
Naye Mchungaji Emmanuel Chabies wa kanisa la The Victory Christ Church amesema ndani ya kanisa hilo wamekuwa na utamaduni wa kutenga maombi kwa ajili ya kuliombea taifa, kwani wanatambua uwepo wa taifa lenye amani kunakuwa na baraka mbele za Mungu.
Hatujawahi kuacha kuiombea taifa, tutaendelea kuiombea taifa, lakini pia hii imetilia nini mkazo kwamba ni jambo la nini la serious sana. Bwana asifiwe. Ya, kwa kila mmoja achukue kwa namna ya uzito, kwa maana ya kuliombea nini taifa. Sio shwari, ila ni shwari tukiomba.
Nao Wakristo akiwemo Mariam Chiteto, Sara Sebastian na James James wamesema uwepo wa amani kunasaidia kuabudu vizuri, kulea watoto wao katika misingi pamoja na kuepusha vijana kuingia mikumbo isiyokuwa na lazima.
Yetu pia tunataka amani katika nchi yetu. Nchi yetu isipokuwa na amani, sisi wamama tutakimbilia wapi? Kwa hiyo kila mama anayejiona kwamba ni mama aweze kuiombea nchi yetu. Tazama sasa hivi tuna uchaguzi, tuna mzigo mzito wa uchaguzi. Kwa hiyo tunahitaji kuiombea nchi yetu, kila dhehebu, kila yoyote yule mwenye kuguswa kuweza kuombea dhehebu letu.
Mkristo kwenye habari ya kuombea taifa langu, nina wajibu wa kuombea taifa langu kwa ajili ya kutengeneza amani, ikiwepo amani ya uhuru wa kuabudu, lakini pia amani katika nchi yangu. Ninao wajibu kama Mkristo, kama niliokoka, kuiombea nchi yangu, kuombea viongozi wa nchi yangu.
Vinatumia vijana kwa namna moja au nyingine, wengine wanatumia kwa uzuri, wengine wanatumia kwa njia nyingine mbaya. Hivyo vijana kama vijana tusiingie kwenye mikumbo mibaya, tusitumike vibaya kwa serikali, tuwe mwongozo na tuwe vinara ili kutetea taifa letu lisiingie katika.
Ikumbukwe kuwa Oktoba mwaka huu ni uchaguzi mkuu wa kitaifa ambao wananchi watapata fursa ya kuwachagua rais wa nchi, wabunge na madiwani. Kutoka hapa Dodoma, mimi ni Doreen Alois.